Msemaji, Simba imepata matokeo ya goli 2-2 katika mchezo wa kwanza. Kwanza tumefurahi, tamasha limenoga, waandishi wote tumeingia kwenye historia. Kumbe ndo mambo makubwa na kuwa hivi, mambo ya World Cup ya nini ya nini, matukio makubwa yamekuwa. Tumeingia kwenye sehemu ya historia. Unazungumziaje kwanza tamasha zima, lakini pia unazungumziaje mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ya, tamasha limefana kwa kiasi kikubwa, maandalizi yote ambayo yalipangwa na wenye tamasha, kila kitu kimekwenda vizuri. Wanasimba wameenjoy, Watanzania wameenjoy, Afrika imeenjoy na dunia nzima kwa ujumla imeenjoy. Imekuwa ni tamasha bab kubwa sana, ufunguzi wa kiwango cha hali ya juu sana, kila kitu kimekwenda fantastic kweli kweli. Lakini mchezo wenyewe sasa ambalo ndio umetukutanisha watu wote hapa hii leo ni mchezo ambao umemalizika kwa sare ya 2-2. Kwa Simba si sare, si matokeo mazuri sana, lakini sio matokeo mabaya sana. Ni matokeo ambayo yanatupa kazi nyingine ya kufanya katika mechi ya marudiano. Na sisi kama Simba hatuna mashaka na kuifanya hiyo kazi katika mji wa Cairo. Leo sare 2-2, ingekuwa ni mchezo wa mkondo mmoja, maanake ni kwamba Al Ahly angekuwa amenufaika kwa goli la ugenini. Lakini yote kwa yote bado kuna mechi ya marudiano. Hii ndio ambayo itakwenda kuamua hatma ya nani asonge hatua inayofuata. Sisi kama Simba tukiwapima Al Ahly namna ambavyo tumecheza nao, tunawaona kabisa tunaweza tukaruka nao pale nyumbani kwao. Chochote kinaweza kutokea positive kwa upande wa Simba. Ukiangalia magoli ambayo wametufunga wao ni magoli ambayo asilimia kubwa ni makosa yetu sisi wenyewe na wala sio kwa ubora wao. Tafsiri yake ni kwamba kama tukiwa madhubuti kwenye kuzuia makosa ambayo tumeyafanya katika mechi ya leo, Al Ahly anakwenda kufa nyumbani kwake. Sisi kama Simba tunasema tu kwamba hatujakata tamaa hata kidogo. Matokeo ya leo hayajatunyong'onyeza hata kidogo. Matokeo ya leo yametupa nguvu ya kwenda kupambana. Tunasema haijakwisha, Cairo itaamua.
Semaji, tumeona dakika 45 kipindi cha kwanza Simba hawakucheza ule mpira ambao mashabiki walitegemea. Dakika 45 kipindi cha pili moto tuliuona na Simba walifanikiwa kupata mabao mawili. Hii ilikuwa inasababishwa na nini?
Ya, sababu za kiufundi anaweza akazielezea mwalimu, lakini in general tu ni kwamba kipindi cha kwanza hatukuwa kwenye ubora wetu. Timu haikuwa na kasi sana kipindi cha kwanza. Nadhani ilikuwa ni akili kubwa ya kuwasoma na kuwaelewa vizuri Al Ahly, kwa sababu hawa Al Ahly sisi mara mwisho kucheza ni muda mrefu hatujacheza nao, kwa hiyo wana upya wingi, kwa hiyo ilikuwa lazima tuchukue muda ya kuangalia ni watu wa aina gani. Lakini kipindi cha pili tukawa tumeshapata tunacheza na watu wa aina gani, na mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya yameweza kuleta tija kubwa, na hatimaye tukaongoza goli 2-1. Makosa tu ya haraka haraka ambayo tumeyafanya kipindi kile cha pili, wakachomoa ngoma ikawa 2-2. Ni matokeo mabaya, lakini kiuhalisia ni matokeo ambayo yanatupa kazi ya kwenda kufanya Cairo. Narudia tena, hiyo kazi ya kwenda kufanya Cairo Simba tunaiweza na tutaifanya.
Semaji, pengine utuambie matokeo haya ambayo mmeyapata mlikuwa mmeyatarajia, na vipi kuhusiana na hamasa ambayo mlikuwa mkifanya wiki nzima, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Matokeo hatukutarajia, tulikuja hapa kumnyoa Al Ahly na tayari alikuwa ameshaingia geto. Ni makosa kidogo tu ambayo yamefanyika yakaweza kuwarudishia goli na hatimaye ikawa 2-2. Sisi tulikuwa tuna uhakika wa 100% Al Ahly anakufa vizuri tu Benjamin Mkapa. Hata angefanyaje asingeweza kuchomoka zaidi ya hapo. Yaani uwezo wa Al Ahly kutufunga Benjamin Mkapa hanao na hatoweza. Tulikuwa tunamnyoa vizuri hii leo. Bahati mbaya tu goli la pili lile limeweza kuwarejesha mchezoni. Matokeo sio mazuri sana kwa upande wetu kwa sababu yanatupa kazi ya kufanya. Kwenye mechi ya marudiano ikiisha bila bila, maana yake anakwenda Al Ahly. Sare ya 1-1 anakwenda Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo disadvantage iko zaidi upande wetu. Lakini yote kwa yote, mnyama anakwenda kupambania heshima yake pale Cairo. Tutapambana kwa nguvu yote, na hawa Al Ahly tunawaweza sana sana sana. Yaani hawatutishi wala hawatusumbui hata kidogo. Sare walioipata hii leo ni asante Mungu, lakini in terms of mapambano Simba ni bora zaidi.
Semaji, ukiacha matokeo, ulijisikiaje mara baada ya kusikia rais wa FIFA anaitamka "This is Simba", anaitamka slogan yenu nguvu moja?
Ya, na unapokuwa na slogan Nzuri lazima Infantino aitamke kwa urahisi. Jaribu kutafuta, jaribu kufikiria, kwa mfano ndio ingekuwa sijui daima nyuma, sijui nyuma nyuma nyuma, sijui mwiko, sijui, unadhani Infantino angetamkaje hapo? Angeelewaje? Ulimi wa kizungu ule ungeweza kukumbuka nyuma nyuma, sijui nyuma nyuma, mwiko nyuma? Asingeweza. Lakini nguvu moja inatamkika kwa urahisi. Akapiga this is Simba, nguvu moja, watu wakaitikia nchi nzima. Kwa hiyo waliotutafutia jina la Simba kwanza wametupatia, lakini aliyetutafutia slogan ya nguvu moja imemfanya Infantino ateleze tu.
Semaji,
Ahmed, kuna mashabiki wanasema kwamba kocha alikosea kufanya sub akamuingiza Onana.
Swali jipya.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema Onana. Ni
Kwa nini?
swali ambalo mwalimu anaweza akalijibu vizuri zaidi. Mwalimu ndio master of the game. Mwalimu ndo anajua nini afanye kwa wakati gani. Na mashabiki of course wana haki ya kutoa maoni yao. Mashabiki wameona huo ndio mtazamo wao na mwalimu aliona hivi ndivyo inavyofaa. Yote kwa yote, madhali wana Simba wote tumempa nini? Tumempa jukumu mwalimu Robertinho, basi turidhike na kile ambacho anakifanya.
performance ya Fabrice Luamba Ngoma leo katika mchezo mkubwa, unaizungumziaje semaji?
Nilikwambia mtamsahau Aliou Dieng. Wakati tunamchukua Fabrice Ngoma was purposely kwa ajili ya kuja kucheza mechi kama hizi, na kazi yake tulimwambia kwenda kumkata shombo Aliou Dieng. Aliou Dieng hii leo hakuonekana. Fabrice Ngoma ametawala katikati pale, amefanya unyama mwingi sana pale katikati, ameonyesha ni mchezaji wa klasi ya juu kiasi gani, ameonyesha ni kwa namna gani ni mtu bora kweli kweli. Fabrice Ngoma tumemleta kwa ajili ya kazi hii na bado hajamaliza kazi yake, tunawafuata nyumbani kwao. Tegemea kumwona Fabrice Ngoma akifanya maajabu makubwa zaidi.
Semaji, tuhadisie kidogo. Kuna ile moment ilikuwa nzuri sana baada ya kusawazisha goli alafu mkaongeza goli la pili. Hebu tuambie ile ilikuwa kiasi gani?
Pale tulikuwa peponi, Simba Sports Club tulishaingia peponi kabisa, tukaanza kula matunda ya peponi na mito inayotiririka asali, yani tukaanza kujisikia raha. Bahati mbaya tu sijui shetani akatokea wapi, akaja akatushusha tena duniani huku, wale mabwana wakachomoa. Yote kwa yote, mimi niseme tu ya kwamba matokeo haya yana vitu viwili. Kwanza yanaumiza kuona mnyama anapataje sare Benjamin Mkapa, lakini vile vile yanatia moyo kwamba hawa Al Ahly tunaweza kuishi nao vizuri. Na mimi niwaambie wana Simba, asitokee mtu akaanza kusikitika. Sisi hawa Al Ahly tuna uwezo wa kuishi nao pale pale nyumbani. Kwa dakika 90 nilizoziona hii leo, mimi naamini kabisa wachezaji wetu wakienda kuendelea pale pale walipoishia pale Cairo na kwenda kufanya maajabu makubwa sana. Na uzuri ni kwamba hivi sasa wachezaji wa Simba hawaogopi nchi yoyote, hawaogopi taifa lolote, hawaogopi uwanja wowote. Yaani kama tutaenda pale Cairo Stadium, hakuna mchezaji ambaye atakuwa na mashaka na ule uwanja, kwa sababu tayari tuna experience na exposure kubwa. Yaani hatma yetu itakwenda kuamuliwa katika jiji la Cairo.
Sema
Ahmed, tumeona Simba kwenye michuano ya hii ya CAF, lakini pia kwenye ligi amekuwa ni timu ambayo inaruhusu mabao, yani kila mechi anaruhusu mabao. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwake Cairo kwenda kutoka kama ulivyosema ana disadvantage? Unafikiri itakuwa ni rahisi kwa Ahly kutopata mabao?
Ni kweli tunaruhusu mabao. Nadhani mwalimu vile vile wana kazi kubwa ya kufanyia kazi eneo hilo ili kupunguza chance ya kuruhusu mabao. Na unapocheza mechi za mtoano, jambo la muhimu zaidi ni kuruhusu nyavu zako. Kama unaweza kumaliza dakika 90 bila kuruhusu nyavu zako, wewe uko salama sana. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapokwenda Cairo tunahakikisha kwamba tunambana Al Ahly asiweze kupata bao.
wape neno wana Simba ambao wamejitokeza leo kuja kuitazama Simba yao na ambao pia wamebaki majumbani.
Kusema kweli tunawashukuru sana wanasimba na tunawapongeza pakubwa Wale wote ambao wameacha shughuli zao, wamesafiri kutoka nje ya nchi, wamesafiri kutoka mikoani, wamekuja kuifuata Simba yao. Ni siku ya kazi, lakini watu wakasema liwalo na liwe, wacha tukamuone mnyama. Wametuheshimisha pakubwa. Wameiheshimisha Simba Sports Club, wameiheshimisha Tanzania. Moja ya mashaka ambayo walikuwa nayo FIFA, AFL na CAF ni kwamba watu wataitika, na sisi tukawaambia watu tunao, na kweli hii leo wamewaona wana Simba wamekuja kwa wingi, jambo limependeza. African football imepata hadhi yake, hadhi kwenye maandalizi na hadhi kwenye dakika 90. Ukiangalia namna mchezo ulivyokwenda ulikuwa unatia raha kuutazama. Maana yake ni kwamba lengo la CAF kuchagua timu 8 bora tu imeonekana hapa hilo. Ushindani ambao Al Ahly kauonesha na ushindani ambao Simba kauonesha, imeonesha ni kwa namna gani timu namba 1 kwa ubora duniani Afrika imecheza dhidi ya timu namba 7 kwa ubora Afrika.
Ahmed Ally, Ile haituhusu, haiwahusu, inaenda mpaka Misri moja, lakini mbili, kwako mchezaji bora kwa upande wa klabu ya Simba leo ni nani?
Ahmed. Mimi nadhani wote wamefanya vizuri. Nikianza ku single out mmoja mmoja naweza nisipatie sana, lakini wachezaji wa Simba wote wamefanya kazi nzuri. Teamwork imefanyika pakubwa. Wachezaji wamepambana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Hii haiwahusu, inaendelea vile vile. Tena bora hapa Tanzania ungesema inawahusu husu kwa sababu ni Tanzania. Huko Cairo ndo haiwahusu hata kidogo, ni sisi na Misri tu tunakwenda kuhangaika, haiwahusu.